Bwana jioni ya leo kwa ajili ya kuanza mwaka na Bwana. Ni neema kabisa ya upendeleo. Natambua uwepo wako kabisa. Mungu akubariki sana. Hebu tumpigie Yesu makofi yanayostahili. Haleluya. Bwana aliongea na mimi wakati tunaanza mwaka hii tarehe 1 kwamba ni mwaka huu ni mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kumiliki na pia ni mwaka wa kutawala. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla hujatawala vitu vya kiungu, kabla hujamilikishwa vitu vya kiungu, kuna kanuni. Bwana asifiwe. Sema kanuni. Kuna kanuni za kiungu uweze kutawala vitu vya kiungu, uweze kuzidishwa vitu vya kiungu. Bwana asifiwe. Unajua katika ulimwengu wa giza nazo kuna kanuni zake, watu wanazidishwaga huko, lakini mwisho wake ni vifo vya ghafla. Lakini kwa Bwana ukizidishwa, unazidishwa hasa. Unazidishwa afya yako, unazidishwa kiroho, unazidishwa kiuchumi, unazidishwa maeneo maeneo. Nisikie makofi ya watu ambao wanazidishwa jioni ya leo. Bwana asifiwe. Moyo wangu una furaha sana, shauku sana kusikia maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa kweli ninambariki Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Salome Ulimwengu. Mpigie Yesu makofi yanayostahili. Tangia nimemjua mtumishi wa Mungu huyu sijawahi kujuta. Amejaa hekima, amejaa mafuta, amejaa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Yaani ukifanikiwa kukaa naye karibu yake tu muda kadhaa, kuna vitu vya kiroho utachota hapo. Pigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Na mimi sitaki kupoteza muda, maana jamani, muda ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ili tupate neno la Mungu kwa kina na kwa upana kabisa, ni heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu nimlete mtumishi wa Bwana mama yetu Pastor Salome Ulimwengu. Nisikie makofi yako na vigelegele vyako na shangwe kabisa kabisa. Mtumishi wa Bwana, karibu sana sana, karibu sana, karibu sana, na Mungu akubariki sana. Haleluya.
Kila nikikutana naye huwa ninaogopa. Wote huwa tunaogopa kwa sababu sio mzungumzaji, lakini akiongea anaongea kwa hekima na tunatambua Mungu aliye ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Na aliponipigia simu tulikuwa kwenye maombi, unajua Disemba, Januari wote tuko kwenye maombi, mafungo. Tulikuwa kwenye maombi ya wiki siku 21. Tulikuwa nalala chini tu. Mimi niko Kivule, kanisa langu linaitwa Divine Outreach BTC. Ilianza kama Bible Teaching Center, baadaye imekuwa huduma. Lakini kanisa letu sio kubwa kama hili, halijaisha, liko wazi, tuko huko Kivule. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuwa pale kwa ajili ya utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niseme nini tena? Namshukuru Mungu kwa mbeba maono haya ambaye sasa hivi hayuko pamoja na sisi. Biblia inasema wanaotwaliwa katika Bwana wanalala, lakini Mungu alimfanya kuwa msingi wa kuanzisha kile kilicho hapa leo. Utukufu na heshima vimrudie Mungu kwa ajili ya mjakazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri ile inatosha. Mimi ni mama wa watoto watano, na miongoni mwa watu nao walea kuko mzee wa kanisa na ni kiongozi wa wamama kwenye kanisa letu, anaitwa Dada Yusta. Naomba asimame awapungie mkono. Amen. Amen. Nimeongozana pia na mjakazi wa Bwana kutoka TAG yuko Tabata, lakini tuko naye Bridos. Nafikiri zaidi tutaendelea kuja katikati ya wiki. Wengine wamesema watakuja, wanafurahia sana kuja hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua wana Mlima wa Moto wa mama wote ni wana Bridos. Mungu atatufanya siku moja tuje hapa kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya wanawake tu. Nilikuwa naiangalia somo, nimemuuliza sana Mungu, ninawezaje kusimama mbele yenu? Niseme nini?
Simjue mtu kati yenu, lakini Mungu aliyeruhusu niwe katikati yenu anamjua kila mmoja. Mama alichofanya alinijulisha somo tu, lakini mengine yote nikiangalia kushoto namuona tu mchungaji ni mara ya kwanza, na wewe wengine ni mara ya kwanza, wengine nimewahi kuwaona, tumewahi kuja kukesha hapa na wamama, so tunaonana hiyo juu kwa juu, lakini kujuana ndani sijui, ila Roho Mtakatifu aliye ndani yako na ndani yangu anatujua, na tuko chini ya Roho Mtakatifu, yeye ambaye ni mwalimu wa kanisa, analiongoza kanisa kwenye kweli yote. Wiki hii anaenda kutuonekania. Amina. Somo letu linasema zaeni muongezeke, na huku kuzaa ni kwa kila jambo tuongezeke, na ni agizo la Mungu. Kwa hiyo nitaomba tusome haya maandiko kabla ya kuendelea na chochote. Tutasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, lakini pia kuna maandiko ambayo Mungu aliniongezea tuyasome. Ni Yohana 12 mstari wa 24 na Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kwa hiyo tutaanza kudadavua na kuangalia huu ukuaji. Somo hili ni pana, somo hili ni kubwa, na tunawezaje kukua na kuongezeka, na Mungu anataka tukue kwa aina gani? Je, anataka tukue katika kuzalisha mashamba, kuku, bata, ng'ombe, tukue katika kuwa na mali mengi? Nini ndio priority ya Mungu anapotaka tukue? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. So nafikiri tutakuwa na mengi ya kusoma, ya kusema. Mimi kwa kawaida nilianza kuwa mwinjilisti. Nimelelewa katika Upentekoste, nimekuwa mwinjilisti, lakini Bwana ameniongezea neema ya kuwa mwalimu. Bwana sio sana. Kwa kila kitu nitaomba uwe na daftari na notebook. Kanisani kwangu ninakuwa na sheria kabisa, kila mtu lazima aandike, kwa sababu yote nitakayosema huwezi kuyakumbuka tu. Na Mungu ametuita kuwafanya watu kuwa wanafunzi, sio kuwa waumini tu, lakini kuwa washirika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asiwe. Mshirika ni tofauti na muumini tu. Mshirika anahusika na kila kitu. Muumini anaingia na kutoka ni kama mshabiki. Na mshabiki wakati wowote yuko juu juu, hawajibiki kwa lolote. Kwa hiyo Mungu hakutuita kuwa mashabiki. Mungu ametuita kuwa wana wa Mungu, ni washirika katika kila kitu kinachoendelea kwa mwili wa Kristo. Shabiki wa Yanga akiona Yanga wameshindwa shindwa, anaweza akahamia timu nyingine, hawajibiki. Lakini mwanafunzi anawajibika. Jina la Bwana libarikiwe. Jipigie makofi wewe ambaye ni mwanafunzi na umekuja kwa lengo la kujifunza. Nitaomba tusome neno la Mungu katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 na Yohana 12. Sijue kama kuna msomaji wa haraka.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu akawabarikia.
Yeah.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen.
Yes.
Nitaomba urudie kusoma sura ya kwanza mstari wa 11 na 12.
Ja, maandiko yanasema mstari wa 11 na wa 12. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake. Juu ya nchi ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Amen. Sema amina.
Amen.
Amen. Tunaendelea kuangalia Agizo la Mungu kuhusu kuzaa. Twende Yohana 12 mstari wa 29.
Imeandikwa Yohana sura ya 12 na mstari wa 29. Biblia inasema, basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye.
Samahani, sio 29, 26.
26. Biblia inasema mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amen. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Tusome sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Maandiko inazungumza, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amen. Sema amina kubwa.
Amen.
Naamini masikio yako nasikiliza neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kusema amina ina maana kukubali na iwe hivyo, na ndivyo ilivyo.
Yes.
Tumalizie 12 ya Yohana mstari wa 24.
Yes. Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 24. Maandiko yanasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Amen.
Amen.
Tuombe. Katika jina la Yesu, ninakutukuza Mungu Roho Mtakatifu. Nimesimama hapa kwa ajili yako. Ili ni neno lako. Neno lako ni taa. Neno lako ni nuru. Neno lako ni chakula. Neno lako ni mbegu. Na sisi tumekuja hapa ili kupokea kutoka kwako. Ni wewe unatuongoza kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu, karibu hapa. Karibu katika maisha yetu, karibu kufungua masikio yetu, ili kwa kuanza mwaka huu tupate kibali kwako, tutembee katika ushindi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ninamshukuru Mungu tena kwa somo hili. Somo linasema ili tuanze mwaka na Bwana, Mungu anataka tuongezeke. Haleluya.
Yes, amen.
Lakini kabla ya kuongezeka, tuzae, tuongezeke, ndiyo tunaweza kuijaza nchi. Na ilikuwa ni agizo ya Mungu alipomuumba mtu mume na mtu mke. Lakini tuliposoma Mwanzo pia sura ya kwanza mstari wa 11, Mungu aliagiza miti. Alipoagiza miti aina yote izaliwe kutoka ardhini, akasema kila mtu unapozaliwa uambatane na mbegu yake. Akamaliza. Ina maana kila mti ulikuwa umepewa jukumu la kuzalisha aina ya mti huo. Na kamwe haijawahi kutokea mti wa mpapayu ukazaa mwembe, Haijawahi kutokea mti wa mzeituni ukazaa mparachichi. Kila mti ulipewa amri, unapotoka kwenye ardhi ubebe mbegu yake. Kwa hiyo mpapai wa kwanza, mzeituni wa kwanza, mparachichi wa kwanza alipewa mbegu na alipewa jukumu la kuendeleza kizazi chake kiongezeke kutokana na mbegu yake. Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Agizo hilo hilo likaja kwa mwanadamu. Na tukiangalia aliposema na samaki, alisema na samaki ilikuwa ndani ya maji. Aliposema na ardhi ilizaa miti, miche mikubwa kwa midogo ya aina yote. Alisema kila kitu kilipotokea kilikuwa ndo asili ya hicho kitu. Udongo ndo ulikuwa asili ya kila mti. Na ukitaka mti wa aina yote uishi, lazima uwe mti uambatane na ardhi ili upate kuzaa matunda na kuongezeka. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, amen.
Lakini aliposema kuhusu mwanadamu, alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana Mungu alikuwa anasema na yeye mwenyewe na utatu wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini akawapa uweza. Sema aliwapa uweza.
Aliwapa uwezo.
Uwezo gani aliowapatia? Wa kuzaa na kuongezeka. Kama alivyotangulia kusema mama, chochote katika Mungu kina kanuni yake. Amina.
Amen.
Uzalishaji wa aina yote una kanuni yake. Huwezi kutaka mimea izae na ukaingoa ukaitenganisha na udongo. Haiwezekani. Ukitaka samaki azae, mwache kwenye maji, atazaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, amen.
Sasa nikirudi kwenye Yohana sura ya 15, Mungu ameendelea na kanuni ya uzalishaji. Baada ya kuokoka, Biblia inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Sasa hao watoto wa Mungu waliozaliwa mara ya pili wamepewa neema ya kumpata Roho Mtakatifu ndani yao. Na Roho Mtakatifu ndani yetu anafanya kazi ya kutufanya upya kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo yoyote aliyeokoka kwa mujibu wa Biblia hawezi akabaki jinsi alivyo ikiwa Roho wa Mungu atakaa ndani yake.
Yes.
Lazima atazaa, lazima ataendelea.
Amen.
Na ukimwona mtu ndani ya Mungu ambaye hazai na kuendelea, ina maana kuna tatizo kwenye mahusiano. Sema amina.
Amen.
Nikiwa nachunguza hili somo nikagundua huwezi kutamka neno kuzaa pasipo kuitafakari tumbo linalozaa. Amina. Ni kweli ama sio kweli?
Hiyo.
Ukisema kuzaa lazima kuna tumbo linalozaa. Na nikitaka kuangalia nyuma, huwezi kuzaa kwa tumbo peke yake, lazima kuna mbegu inayoingia kwenye tumbo ili tumbo lizae. Sema amina.
Amen.
So mlima wa moto, kuzaa kwa aina gani ambako mnataka kuzaa? Ninajua tunazoea makongamano, imekuwa kama mazoea. Tunasema siku 21 ya kubarikiwa, siku 30 ya kufufuka kutoka makaburini, siku ngapi ya kutakaswa, na watu wanakuja. Sasa mama ametangaza, anza mwaka na Bwana, mwaka huu ni wa kuongezeka, mwaka huu ni wa kuzaa, pasipo kujiuliza nitazaaje. Kila mtu anakuja labda anategemea tamko la mchungaji. Sawa, niseme zaeni, na wote tunasema yes, ongezekeni, yes. Ni kitu kimoja, lakini ni tofauti sana na kanuni ya Mungu. Naweza kutamka zaa na hautazaa, kwa sababu ili kuzaa kuna mahusiano kati ya aliye na tumbo na aliye na mbegu ya uzazi.
Yes, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima kuwe mahusiano. Mwambie jirani yako, lazima kuwe mahusiano. Hakuwezi kutokea kuzaa pasipo mahusiano. Kizazi kimoja tu cha aina yake cha pekee Ni kizazi cha Mariamu aliyemzaa Yesu. Yeye ndiye hakuwa na mahusiano na mwanadamu, lakini hata hivyo alikuwa na mahusiano na Mungu. Alipokea neno. Tumbo lililozaa Kristo kwanza ni tumbo la kiroho la Maria.
Ndio.
Naongea na mtu?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hata kule kuzaliwa kwa Yesu kulihitajika mahusiano, na mahusiano ilikuwa katika sikio la Maria na malaika. Na anapomwambia neno hili litakuwaje, akasema Roho Mtakatifu atakuatamia, kwa sababu kitakachozaliwa na wewe kitaitwa kitakatifu, mwana wake aliye juu. Kulikuwa mahusiano, na mahusiano yalitokea aliposema mimi ni mjakazi wa Bwana, iwe kwangu sawa sawa na neno lake. Moja kwa moja operation ya mbegu kuingia ndani yake ikaanza kufanya kazi. Kwa wiki hii kama tutachunguza habari ya kuzaa na kuongezeka, tukumbuke hivi vitu viwili. Inahitajika mbegu ya uzazi na inahitajika tumbo linalopokea mbegu hiyo. Ni kweli ama sio kweli? Kwa kunahitaji mahusiano mawili. Anayetoa mbegu lazima awe baba, awe mwanaume, na anayepokea lazima awe na tumbo la uzazi. Kanisa kama bibi harusi linahitaji mahusiano na bwana harusi ili lipate kuzaa.
Amen. Amina.
Sema amina.
Yes.
Na mahusiano hayo hayajawahi kukosea. Mahusiano halisi kwa mtu yeyote, hata alikuwa mwenye dhambi wa aina gani, akimpokea Yesu kikamilifu, akimwachia Yesu nafasi ya kuingia katika moyo wake, lazima atazaa tunda la Roho. Amen. So nikasema mimi ambaye nimepewa kusema hili somo, labda kuna watu hapa wamenizidi, sijui naweza kuja hapa niwafundishe. Mimi sije kufundisha somo la ujasiriamali. Wengine kati yenu hapa ni wajasiriamali wazuri, ni wafugaji wazuri wa kuku, mimi sifugi. Wengine ni wafugaji wazuri wa ng'ombe na mbuzi katikati yenu. Sifikirii kwamba kuzaa huku tunasema ni mwaka wa kuzaa kuku na mbuzi. Mungu anapotaka kuzaa kwanza anaangalia tumbo letu la kiroho linazaa nini, kwa sababu ndio sababu ya kila kitu tulicho nacho kubarikiwa.
Yes.
Na hatuwezi kuzaa kama hatuna mahusiano ya kina. Sema mahusiano ya kina. Haleluya. Tumbo la kiroho ndio linazaa uzima. Huwezi kubeba mimba kama hauna mahusiano. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unapozaa mtoto wako lazima afanane na aliyekupatia mimba. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Hata kwa vitu, hata kwa kuku. Huwezi kuona kuku anazaa bata. Amina. Huwezi kuona mbuzi anazaa nini?
Amen.
Kuku. Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hata si watu weusi, ukiwa na mke wako mweusi ukiona anazaa mzungu lazima kuna maswali. Kwa sababu mbegu inazaa, ina kopi aliyetoa mbegu.
Ndio.
Na nilipokuwa najifunza asili ya tumbo ya mwanamke, nikagundua mbegu ikiingia ndani ya tumbo la mwanamke, tumbo la mwanamke huwa linafunga huo uhai. Hakuna mahusiano kati ya damu ya mama na mtoto. Ndio maana mtoto ni wa mwanaume, sio wa mama. Amen.
Amen.
Au sijui haujue hiyo. Wataalamu wanajua hiyo. Mtoto akiingia tumboni, Mungu alimtengenezea mahali ambapo anajificha. Ni yeye yuko mle anakula kupitia kitofu cha mama, lakini DNA ni ya aliyetoa mbegu. Sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio maana hata shetani alipokuwa amemharibu Adamu, Biblia inaonesha wakati Eva alikula mbegu hakukukua kitu cha ajabu, kwa sababu Eva anapokula mbegu hana uhai unaozaa dunia. Lakini Adamu alipokula mbegu ya wanaume wote iliharibika ikazaa mauti. Hautaki kusema amina?
Amen. Ndio.
Ndio kweli.
Biblia inasema kila aliyezaliwa na mwanamke anakufa kwa sababu ni mbegu ya Adamu. Adamu ndio alikuwa na mbegu ya uhai. Kwa hiyo Eva kula mbegu haikuwa hoja, lakini kula mbegu kwa Adamu kuliharibisha uhai wote. Na shetani akaona nimemaliza. Manabii wote walizaliwa kupitia mahusiano ya mke na mume, walizaliwa na ile ile mbegu ya mauti. Lakini Mungu kwa siri yake ya pekee katika Mwanzo sura ya 3:15 amemwambia Eva, anamwambia hivi, nitaweka uadui kati ya uzao wako, the seed of woman. Mbegu yako wewe Eva itakuwa na uadui na uzao wa shetani. Uzao wako Eva utamponda shetani kichwa, na uzao wa shetani utamngata uzao wako kisigino.